Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa ndo kusema kwamba ile comment ya Esma ya jana, kumbe msemo wako alivyoiandika, kumbe ulikuwa unamaanisha kabisa kwamba huenda ikawa ikachukuliwa tofauti kwa Zari the Boss Lady pamoja na timu yake.
Yeah. Na timu yake lazima, kwa sababu yani kwanza unajua Esma kuonekana tu kwenye issue kama hizi za kina za Zari Zari, yani ndio kaanza sasa hivi kujitokeza sana kuwa anamuongelea Zari.
Okay.
Zamani alikuwa anapostiwa Zari, huwezi kumuona nani Esma anakuja kutia neno kwamba hata kusema kwamba wifi kapendeza au na mama T kapendeza ni, lakini sasa hivi hizi picha ambazo zinasambaa sana mitandaoni kwenye page tofauti za Instagram, Zari yupo na huyu mwanaume GK Chopper.
Okay. Okay.
Asivi Esma anakuwa ni mtu ambaye anatia comment sana na anatia neno, anafuatilia sana.
Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba anifuatilia. Alafu kwa design fulani hivi labda kuna kawivu fulani hivi anakapata eti.
Yeah, anaumia umia hivi yani mambo hayajakaa sawa yani. Na labda anatamani kupata ka kijana ambaye ni ka young billionaire, lakini ndio hivyo unaisha kutupata sisi wa elfunea, yani watu tumiliki bukubuku, bukulenea, tayari sana.
Sasa bwana Esma jana aliweza kucomment kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameposti picha za Zari the Boss Lady akiwa na huyo mpenzi wake GK Chopper. Esma akaja akasema kwamba jamani, mwacheni mimi, nimependa ili mradi ana pesa yake kijana, mahaba ndindindi.
Lakini kwa sio mbaya,
Jamani mwacheni, mimi nimependa.
Zari the Boss Lady
Mwacheni mimi nimependa ili mradi ana pesa yake kijana, mahaba ndindi ndindindi.
nimependa ni ndindi.
Yani kwamba ili mradi kijana ana pesa, basi kwa Zari the Boss Lady atapata mahaba ndindindi.
Haba ndindindi. Kwa maana yake anamaanisha kama Zari anapenda pesa.
Kwa kifupi wenda.
Ndio hivyo.
Kwa sababu anasema kwamba jamani mwacheni, mimi nimependa ili mradi ana pesa yake kijana, mahaba ndindindi.
Ndio maana kwa maana yake atapendeka, kwa sababu Zari hata kwa mdogo wangu kapendea moto pia na ustaa, Kwa hiyo ndo maana Zari naona yuko kule.
Hayo atapendeka kwa sababu
Kwa mimi nafurahia.
sasa kuna shabiki hapa anajiita Maybella underscore Boma amekuja kusema kwamba Jiras, Jirazo, Jiras go kill you finish wicked ex sister low.
System low.
Anasema kwamba uwivu utakuua, utakuua wewe shawi wifi.
Utakuwa na kukumaliza wewe, mchawi mkubwa, wifi gani wewe? Wifi gani huyo ex wifi? Uchawi utakuwa wivu mkubwa. Kwa maana yake watu
Mwanangu sasa umekazia.
sio unajua sasa ukiangalia hata hapo kosa lake kusema hivyo, hana kosa la hivyo la kuambiwa kwamba wivu utakuwa wewe mchawi mkubwa na uchawi.
Eh?
Mambo ni moto sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mdada jamani ana hasira baada ya kuona kwamba baada ya kuona ndoa yake imeyumba, ameolewa na mwanaume tapeli,
Hata okay. Tapeli. Alikuwa anaandika proposal milioni 100, 200. Kwa sababu ana hasira, hana mpenzi.
wanamuita wedding scammer, hashtag Msizwa,
Mnyama. Msiza anakuambia unataka Msiza naye alipotea.
tapeli wa ndoa, tapeli wa ndoa.
Msiza asili angekuwa na followers wengi kama angebaki na Esma, lakini sasa hivi toka ameachana na Esma, na watu watamfuatilii, zinabaki 2, 3, 10, yani amejitahidi sana 50.
Hata comment mwanangu ile hazipo.
Yani sasa hivi hata watu kumfuatilia hamna. Kumbe kuna watu wanasaulika kabisa yani.
Si sasa na Isiaka mwanangu,
Isiaka bado yupo. Yupo na mpenzi wake. Yani Isiaka yeye bado yupo.
lakini jamaa muongee siku hizi tena.
Sema tu ameshaamua kubadilisha system ya maisha na ameamua kutulia sasa hivi ni. Unaona sasa hivi yupo kabisa na mke wake fresh ni. Nishi fresh. Yeye kishikaji tu, mambo yanaenda kama kawaida, kama kawa, kama dawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema jamani, mimi sayansi ya kulala na sindiria niliona kama tumepigwa hivi usiku kucha, na wengine sie ni wake za watu bwana, huku bongo unafukuzwa utokaa urudie tena.
Kama kwenye mada kama kanika fumbo.
Sijui kama kwenye mada amekuja tena sayansi za kulala na sindiria. Sasa ipi sasa? Nani alikuwa analala na sindiria?
Na kimami sinaonaga kuna kipindi fulani kupost akasema kwamba jamani, wale madada ambao wanataka maziwa yenu asishuke, mwe jitahidi kunalala na sindilia.
Okay.
Na kwa hiyo nakosa watu ndo ya, sasa hapa ihusiani.
Kwa kumbe hii mada wewe unaijua.
Sasa hapa kwa manake yanabaki yanakuwa yanasimama, yani hayalali.
Kwa waliambiwa kulala na sindiria.
Sasa huyo
Sasa raha ya yale maziwa kusimama, manake si unataka ukilala hivi uvue ili mwanaume wako ayaone au?
Yani nataka sasa ili yasimame tu, yani flyer tu, hata akivaa nguo tu matiti yake yamesimama, hajalala, yani akiwa anatembea hata mtaani.
Au yasimame alafu iweje? Mwanaume wake si ndio atakiwa yaone sasa?
Sasa ndani akilala bila sindio, maana yake si atalala na yenyewe.
Au analala anayaona mwanaume akisha sinzia anaamka anavaa sidiria.
Unataka kuona ya nini? Achana nayo, ndio maana kwamba sisi huku kibongobongo unafukuzwa kama utaamua kulala hivyo. Ya, sasa mwanaume atakuwa alale hivyo hivyo, na sheria ndio inasema hivyo. Mtalala mjiachia.
Ukimwingia sasa kwamba ex system low. Esma Platnumz. No wonder ako hapo kutongozea ndugu yake mabibi na kuwafukuza tena. Ya kwake iko njiani tu.
Yuko kutanguzia nani?
Yaani kwamba no wonder ako hapo kutongozea ndugu yake mabibi. Huyu si Mkenya.
Ndugu yake.
Manake ako hapo kutongozea ndugu yake mabinti au wanawake ambao ndo Mondi sasa anasema kwamba na kuwafukuza na kuwafukuza tena ya wakati ya kwake anamshi.
Okay, Mamondo Omondi. Sawa? Wakafukuza tena. Na kwake namshinda. Sasa yeye anamtongoza nani sasa jamani? Na Esma anasema mimi nimeshaacha sasa hivi, sio kujihusisha na mahusiano ya Nasibu. Nasibu abaki Nasibu na Esma abaki na Esma, kila mtu na maisha yake. Lakini najua ni mdogo wangu na sitakiwi mambo yake niyaingilie. Kaa mbali.
Kumwingia sasa kwamba she has a nerve to comment, to make a comment. She should go and marry her and leave Zari alone.
Zari kaiona hiyo, atakuja amchambe.
Ataiona.
Nashaiona Esma, eti Esma nini?
Kumbe mimi naona tu kawaida.
Ni kwa ya kawaida tu, sema tu sasa, lakini
Sema sasa ili labda kwamba ili mradi kijana na
ana pay na ana pesa mahaba ndindindi.
ndio kidogo
Kwa watu wanaamini kwamba Zari inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana pesa, yani pesa yeye ndio kipaumbele, yani ndio kitu ambacho anakitanguliza mbele kuliko chochote.
unamchukulia kama Zari wetu.
Pesa ndio kila kitu kwake. Haya, huenda ndio hivyo, familia inamjua sababu wenyewe wameishi naye. Mondi anawambiaga, unajua bana, yeye Zari anapenda hela. Yaani kuna watu wapo na naomba 500,000. Panda bodaboda naomba milioni. Anapenda pesa. Ni hatari sana.
Ndio kupanda bodaboda naomba milioni.
Hapo na sana lazima kidogo mambo yakae obvious.
Hiyo ni kweli. Hapo mgia saa kwamba kaka yo amelala yo, as long as Zari wetu yuko happy. Msaze boss ready, we love you so much.
Hamna shida.
Shida.
Sawa.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kucomment hapa kwa Team Zari.
Zari.
So cha msingi weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.